Tunaomba msaada wako Baba, tunaomba msaada wako Baba, tuonekanie Baba, Baba Masia, Baba yangu, watoto wako Baba yangu wako mbele yako Baba, wanalia Baba yangu kwa ajili ya mahitaji, kwa ajili ya mahitaji. Kuna wengine Baba wanalia Baba yangu, hata kwa ajili ya kazi, hata kwa ajili ya kazi, hizo kazi zao zimefungwa, zimefungwa, hizo maroho, hizo ngome, hizo makama, hizo uchawi, hizo mapigo ya mababu, ya manyanya, ya kaburini, ya kaburini, ya kule mizimuni, ya kule mizimuni, waliokamata nguvu za kazi, waliokamata baraka za kazi, baraka za kazi, hiyo roho Baba yangu ninakemea, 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 ninakemea hizo maroho za kukataliwa hata kazini, ninakemea, ninakemea, ninakemea. Hata kuna watu walisoma Baba, wana madigrii, wana masertifikati, wana diploma, lakini Baba yangu hizo madigrii wameziweka tu, hawapati kazi, hawapati kazi. Baba, kwanza leo ninafungua, ninafungua kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, moto wa Yesu. Baba shuka, Baba shuka, Baba shuka, Baba shuka kwa watoto wako, Baba shuka, wainue, Baba shuka, wapandishe, Baba shuka, Baba shuka, shuka. Baba, tazama ile biashara, tazama ile biashara iende, hata inapofunguliwa biashara inadidimia, biashara inadidimia. Kumbe ni wachawi walifunga, kumbe ni magome zilifunga hiyo biashara, hiyo biashara, hizo maroho hata za ukoo ambapo Baba yangu hata walikuwa hawafanyi biashara, hawafanyi biashara, wakifanya biashara, biashara zinakufa. Hiyo roho Baba yangu, Baba, kwanza leo tunakamata, tunakamata, tunachoma, tunaharibu, tunavunja, tunakata, tunakata, tunakata. Baba, ninaomba Yesu wangu, haijalishi ukoo walisema nini, haijalishi walitamka nini, haijalishi waliweka maagano gani, haijalishi waliweka miiko gani, haijalishi walitenga nini. Baba, siku ya leo Baba, tunakuona Baba yangu, unaona Baba yangu, tunakuona Baba yangu, ukitenda Baba, ingia kule nyumbani, ingia kule nyumbani, ukasake Baba, kule tulipozaliwa, kule tulipoolewa, kule tulipozaa, kule tunaishi. Baba saka, Baba saka, Baba saka, Baba saka, roho ya Mungu akashuke Baba, afanya msako, afanya msako, afanya msako, Baba saka.
Baba, ninakuomba Yesu. Baba, ninakuomba Baba yangu. Tazama yule baba yangu Masia. Anatamani hata maisha yake iwe mazuri, lakini maisha yake imekamatwa Baba. Baba, ninafungulisha kuanzia leo. Baba, nafungulisha maisha yule mama.
Nafungulisha maisha yule mama kwa jina la Yesu Kristo, maisha yule baba, maisha yule binti, maisha yule kijana. Baba, kuanzia leo ninafungua Baba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe Baba yangu na maisha mafanikio, maisha mafanikio. Hata wengine Baba wanapofanya kazi, hata kwa Wahindi wanakosana, hata na Wasomali wanakosana na matajiri, kumbe ni maroho, kumbe ni maroho walifungwa, walifungwa, kumbe ni maroho. Hizo maroho Baba, Baba choma, choma, Baba choma, choma, Baba choma, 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 choma.
Baba, nena jambo Baba. Baba, sema jambo Yesu wangu. Baba, nena jambo hata juu ya watoto wetu. Nena jambo hata kwa ajili ya wanafunzi. Nena jambo kwa wazee. Nena jambo kwa wamama. Nena jambo kwa vijana. Nena jambo hata kwa wagonjwa wote walio hospitalini Baba yangu. Nenda ukawatakase ukiwaponya. Baba, natuma maombi huko hospitalini.
Ninatuma maombi Baba, ninatuma maombi Baba, kule hospitalini, walio wagonjwa Baba, walio vitandani, walio hospitalini, walio maote, walio sio Baba, natuma moto, natuma malaika afanye msako, wakombolewe, wafunguliwe, wapone Baba, wapone Baba. Hizo maroho ya magonjwa yanaokalia watoto wako, wanaokalia watoto wako, hata kwa majira haya kuna wengine hawawezi kula, hawawezi ongea, hawawezi tembea, hajiwezi Baba, wako hospitalini wamelazwa, wanatamani hata kuona jua, lakini hawawezi. Kuna yule Baba anatamani Baba hata kutoka Baba kwa ile kitanda, lakini amefungwa, lakini amefungwa, amefungwa, amefungwa na Tazama, kuna mpendwa, kuna mpendwa, kuna dada moja, kuna mama moja Baba amenaswa na magonjwa. Baba, ninaomba Baba, ingia Baba yangu na malaika wako wamesako Baba, ukaanza kusaka saka kila wote, saka kila wote, saka kila wote, unawajua Baba kwa majina yao Baba, saka Baba, saka Baba, saka saka.
Wengine hata bila kutoka, hawana hata bila kutoka hospitalini. Baba, ninaomba kuanzia leo wafungulie milango Yesu, wafungulie milango Rabi, wafungulie milango Yesu, watoe katika gereza ya magonjwa, watoe Masia. Wengine hata ni watumishi wanataka wakutumikie Baba yangu, wakapatikana hekaluni badala ya kukaa katika hospitali. Yesu Baba, waponye waweze kukuabudu, waponye wakaweze kuinua jina lako, waponye Masia Baba yangu, ponya walio hospitalini wote, walio barabarani, wanaofanya Yesu Baba, hata walio katika vitanda manyumbani Baba, watakase Baba yangu. Tembea kwa yatima, tembea kwa wazee, tembea kwa wajane, tembea ndani yao Yesu, tembea Baba kwa wafungwa, tembea ukawaponye Baba, tembea Baba kwa wale maskini Baba, tembea Yesu wangu, wape Baba, wape riziki Baba, wakaweze kupata riziki Baba. Kuna yule anata riziki Baba, Yesu nenda kamfungue mlango akaweze kupata riziki. Yesu wangu, fungua mlango ya baraka juu yetu Baba, fungua baraka juu ya watoto wetu, kwa tuoshe na unatutakase, takase hata watumishi wako wote waliosimama katika roho na kweli Baba, simama nao wanaosimama na injili ya roho na kweli Baba, simama nao Baba yangu, kapandishe imani yao, ukajaze nguvu na Roho Mtakatifu Baba, ukawatumie Yesu wangu, watumie kama chombo, makuhani wako wote watumie kama chombo, wainue Baba. Naomba machache ni katika jina la nimeomba hata nikikuamini Baba yangu. Asante Yesu. Asante Baba. Ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe. Wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, kanisa lako ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe tu Yesu. Nashuka chini, Mungu wangu, nashuka chini, uinuliwe. Naanguka chini, Bwana wangu, naanguka chini, iwe naanguka chini, Yesu wangu, naanguka chini, unitawale. Naanguka chini, Bwana wangu, naanguka chini, tunaanguka chini, Mungu wangu, naanguka chini, unibariki. Naanguka chini Baba, Baba naanguka chini Yesu. Nikuabudu, naanguka chini, Mungu wangu, naanguka chini, uinuliwe. Naanguka chini, Bwana wangu, naanguka chini. Oh, Yesu wangu Baba. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, ninako mbele yako Baba yangu.
Ninakuomba Masia Baba, tazama majira Baba yangu, watoto wako Baba yangu wameingia katika hekalu yako, wamekuomba Masia Baba, wamelia Baba yangu Masia, kila mmoja Baba yangu ana mahitaji yake Baba, ana kilio chake Baba, vilio vya watoto wako Baba. Baba, ninakuomba Baba yangu, Baba ukazitakase Baba, Baba watakase Baba, maombi yote waliomba Baba, watakase Baba yangu, wainue Baba yangu, wape baraka Baba, wape baraka Baba,
Masia. Baba, ninakuomba Baba yangu, watoto wako tukabarikiwe, watoto wako wapokee baraka popote wanapotembea, waone mwangaza. Haijalishi ni kazini, ni biasharani, ni shuleni, ni kazini, haijalishi ni college, haijalishi ni university, haijalishi ni wapi Baba, haijalishi ni safarini, hata kwa huduma Baba, watoto wako wakuone Yesu. Kwa magonjwa Baba, wakuone ukiwaponya. Kwa magonjwa Yesu, waponye. Baba, ninaomba ushuhuda yako ikazidi kuinuliwa kupitia watoto wako Yesu. Baba, nitasema ni asante kwa yote Baba yangu unayotenda. Ninashukuru nikisema ni asante, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata nikikuamini Baba. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Usidharau kupaza sauti unapasa mahali hapa. Usidharau. Bwana Yesu asifiwe. Usione unapiga kelele. Kuna baraka zako zinafunguka kupitia kupaza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia yako inafunguka kwa kumpazia Yesu sauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru tena sana kwa uzima Mungu ametupa bure. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu, ninakaribisha mnenaji. Na wala si mwingine ni Pastor Jenny. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anameremeta. Meta, Bwana Yesu anameremeta. Meremeta kwa kanisa anameremeta. Meremeta kwa injili anameremeta. Meremeta, tumebadilishwa twafanana naye. Fanana naye, tumebadilishwa twafanana naye. Nana naye, tumekombolewa twafanana naye. Furahi maana umekombolewa na damu ya Yesu. Oh, tumefunguliwa twafanana naye. Ah, haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Jamani, mkono hewani ukisema kwamba Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Haleluya wa mama. Haleluya wazee. Vijana kwa watoto, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Hakika Mungu ni mwema katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mwenzangu, huyu Yesu ako vipi ndani yako? Ni mwema ndani yako? Ni mtetezi? Ni kimbilio? Amen. Yesu ni Bwana. Piga makofi kwa ajili ya jambo hilo. Haleluya. Hakika sitachukua nafasi nyingi, ni wakati mwingine tunaenda katika neno. Tuamini na tuombe. Na neno letu tunatoka katika kitabu cha Maombolezo. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru mfalme wa amani. Umekuwa mema katika maisha yetu wote Bwana. Tumeona mkono wako katika sikukuu ya leo Bwana. Kwa maana Jumapili ikikucha kama siku ya leo Baba, katika sisi waliosema kwamba Yesu ni Bwana, tunaona ni sikukuu maishani mwetu. Baba, tumekuja kutukuza jina lako, tumekuja kuinua jina lako kupitia hili neno lako Baba. Ndio maana msingi wetu Masia wangu, achilia kibali cha neno hili kwa kila mmoja Baba. Neno hili Bwana linapotoka kwako Mungu wangu Masia, wacha liingie kwa kila mmoja Mungu wangu. Tumeingia mahali hapa tukiwa na vilio, tumeingia mahali hapa moyo imekwazwa Bwana, kupitia neno lako Baba, wacha lituguze, liweze Baba kuturekebisha Masia wangu. Ninazidi kusema yeye ni Mungu naweza yote Baba, nisinene yaliyo yangu Masia wangu Jehova, nitumie kama chombo tu Baba yangu, neno tokaye juu mbinguni. Tuma malaika kwa neno niongoze Baba, vile upendavyo Masia wangu. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa jina lako ninaomba na hata kuamini.
Na kushukuru. Tunaanzia hapo Maombolezo 3 mstari wa 25.
Amen. Kitabu cha Maombolezo 3 kuanzia 25 inasema, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi yangu imtafutayo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni kitabu cha Maombolezo. Watu wengi wanafikiria ni kitabu cha kulia tu. Ni kitabu ile nafsi inayomtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ile nafsi inayomngoja Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokuja mahali hapo umekuja kwa ajili ya kusemezana na Kristo. Nafsi yako imemngoja Mungu. Nafsi yako inaumia ndani, inataka kumjua huyo Mungu ni nani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati nafsi inaumia. Na nafsi inatiani, Mungu anataka wale watu wanayemngoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika shida zako, katika kilio, katika matatizo unayopitia mpendwa, ni umngoje huyo Yesu kwa kila jambo. Tusiwe na haraka katika maisha yetu.
Amen.
Kila jambo tumngoje Bwana aweze kunena na mioyo yetu.
Amen.
Hiyo nafsi inayomtafuta Mungu, wacha imngoje Mungu kwa kila jambo. Tuache kuwa na haraka maishani mwetu wapendwa. Kwa kila jambo, hata kama ni kijana, wacha kuwa na haraka na ujana wako.
Amen.
Tuliza boli pole pole.
Amen.
Hiyo nafsi inayokuja kumtafuta Mungu katika ujana wako, mwambie Baba nakungoja na nimetulia hapa hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Ni vyema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu.
Haleluya.
Amen.
Yule anayengoja wokovu wa Bwana, na wewe nafsi yake inamtafuta Mungu, na wewe unamtegemea huyo Mungu, tulia kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika yale yote unayopitia, katika huduma tunazozifanya wa huduma wenzangu, tuliza huduma yako kwa utulivu ukimngoja Bwana.
Amen. Amen.
Katika nyumba yako wewe mama unayokaa unaona maisha hayasongi vile ilivyo, sio hivyo. Tulia ndani ya Bwana ukijua kwamba kunaye mtetezi ni Yesu anayemngojea kutendee. Tulia kwa utulivu, wacha kuhangaisha moyo.
Amen.
Mara kwa waganga huku, mara kwa pasta yule, mara umeenda kung'olewa vitu, sijui umeenda pande ile, sijui umeenda kununua vitambaa. Wacha kuhangaisha nafsi, tulia hapo kwa utulivu na umngoje Bwana. Haleluya. Ni nini siwezekana kwa Bwana wapendwa? Na kwa nini tunahangaisha nafsi? Kwa nini unahangaisha imani? Kwa nini unatangatanga? Na Mungu amekwambia mgoje kwa utulivu. Tulia, fanye mambo yake. Mungu wetu si wa kuharakisha, wala si mwanadamu amwambie fanya haraka, fanya haraka, gari inaenda.
Amen.
Yawe na ombe na utulie, naye afanye vile apendavyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapojua umeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Ikiwa ni kazini, tulia kwa hiyo kazi pole pole. Hata kama ina msongamano, ina maneno, ina vita, unatupiwa maroho, wewe unajua umeokoka, Yesu ni Bwana. Tulia kwa ile kazi, mwambie Baba nakungoja wewe. Uliniambia nitulie kwa utulivu, utanitendea. Na moyo wangu, nafsi yangu imetulia kwako Baba, si yumbi yumbi, mimi nakutegemea wewe Baba.
Amen.
Atafanya jambo mahali pasipo na njia, atatengeneza njia mahali panaona pana jangwa. Hapo hapo patatokea jambo na patatokea msaada unapotulia kwa utulivu.
Amen. Amen.
Yesu Kristo mwana wa Mungu asemi uongo. Yaani utulie kwa utulivu na umngoje, na yeye akutendee jambo inayokuumiza moyo.
Amen. Amen.
Tunasema oh, nimeokoka, nimeomba sana, sitendewi. Hujatuliza nafsi kwa madhabahu moja. Tuliza nafsi kwa madhabahu moja. Useme kama ni wa Yerusalemu tulia, na kama ni wa kwenda huku weka pale. Wacha kuumiza nafsi na baraka zako zikose kukushukia.
Amen.
Malaika akishusha baraka anapata umetoka. Akiingia Yerusalemu na Amen.
Inasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake.
Haleluya!
Amen.
Wewe unayetangisha tangisha nafsi, anakwambia hata tupa mtu hata milele.
Amen.
Wewe unapokaa unahangaisha hangaisha nafsi yako, yeye anakuangalia unako ingi yako, kwa maana anajua wewe ni chombo chake.
Yes. Amen.
Uingie kule, uingie kule, uingie kule, unaangalia kila kona, yeye macho yake anapiga pection.
Yes.
Dakika ni sekondi moja, hata sekondi naona ni kubwa, lakini hataki kupoteza nafsi ya mtu na hataki kukutupa milele.
Amen.
Kwa hivyo mpende, kama hali moja na utulie.
Amen.
Kama ni Yerusalemu kaa, kama ni Evaristi sijui Miracle Center kaa huko huko, kama ni IC tulia kwa IC pale pale, kama ni wapi tulia mahali pale, umngoje Bwana asikutupe milele.
Amen. Amen.
Haleluya,
Amen. Amen. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
haleluya! Kwa maana kwa moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala
Amen. Kuwahuzunisha.
kusikia kuhuzunika. Ni sisi tunaleta Mungu tumfanye, yani tuwe na kuhuzunika ndani yetu.
Amen.
Yeye anasema hataki watu wake wahuzunike. Hata unapokuwa unapigwa vita, yeye Mungu akiwa juu mbinguni anaona. Hawezi kukubali adui aingie ndani ya nafsi zako akuhangaishe mpaka ukose amani.
Yes.
Mungu hicho hataki.
Amen.
Mungu hataki. Wewe ukiwa mahali hapa siku ya leo, ukijua kwamba umeokoka, Yesu ni Bwana, wacha roho ya kufanya mwenzako ahuzunike moyo.
Yes.
Mungu mwenyewe hataki.
Amen. Yes.
Ujue kwamba Baba mbinguni hataki kabisa kitu kama hicho.
Amen.
Hataki sisi tuhuzunike ndani ya mioyo. Hataki tukwazike ndani ya mioyo. Pia moyo unavuja damu. Kristo atakaa wapi? Na yeye mwenyewe akiwa kiti chake cha enzi amesema hataki mwanadamu ahuzunike, wala hataki kumtesa. Anataka kae kwa utulivu akimtafuta Kristo. Alituumba kwa ajili ya kumwabudu. Hakutuumba kwa ajili ya kuanza kutesana mioyo, kuanza kuhuzushana mioyo, kuanza kuleta uzushi, kuanza kumfanya mwanadamu aanze kulia. Hii nafsi aliumba imwabudu. Tunajua tunamngoja Bwana, sio roho ihuzunike mpaka ikose amani. Unaposongea mbele za Bwana hauna breakthrough ya maombi, unafikiria huyo Jeni amenikwaza, na Jeni shetani ameingia ndani yake, anatumika kukukwaza wewe ukose breakthrough ya maombi, kwa maana shetani ameona huyu nikimwachilia ule mlango unafunguka. Sasa shetani anatumika. Kwa hivyo wanadamu tutambue njia za shetani na za kumtafuta Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tuache ile kitu inaweza fanya mwenzako akose breakthrough.
Amen.
Mungu mwenyewe akiwa juu mbinguni hataki tuhuzunike.
Amen.
Anataka tukae kwa furaha. Mioyo yetu ikuwe tayari 24 hours. Hata akishuka anaona moyo na mgoja Bwana. Haina gudugudu ijabeba mtu. Lakini sasa wakati una Wakristo wa sasa tumeacha kuweka Yesu kwa moyo, tumeweka wanadamu.
Ndio.
Unamweza kumbeba? Wewe na mwanadamu. Unaweza kubeba mwanadamu wenzako wewe? Halo wa mama. Unaweza kubeba wenye mumebeba. Umebeba mume, umebeba mama pia, umebeba baba mkwe, umebeba semeji, umebeba baba kale kawifi kadogo.
Amen.
Alafu unasema mimi Yesu ni Bwana. Ukitembea unasema he he, Yesu ni Bwana. Bwana wa wapi? Na moyo umebeba. Toa wale watu umebeba moyoni.
Amen.
Toa ule mtu umebeba moyoni. Yesu amesema hii nafsi haitaki huzunike.
Yes.
Hii nafsi ni kumtafuta Mungu. Hii nafsi ni kutulia kwa Bwana.
Amen.
Utulie kwa utulivu, mgoje Mungu.
Amen.
Katika kilio chako mama, mtafute Mungu. Katika shida tunayopitia, piga magoti. Umtafute Yesu kwa roho na kweli akufungue. Umetosha mama kufungua familia yako.
Amen.
Shida ni kubeba masemeji. Adui yako tunaambiwa kila siku tutoe uweze kuomboa hiyo familia. Haleluya.
Amen.
Twende hiyo ingine.
Amen. Sema walio adui zangu bila sababu wameniwinda sana kama ndege.
Haleluya.
Amen.
Wale maadui wenye hawataki moyo wako utulie kwa Bwana. Matunda. Kwa maana nafsi ilikuwa imetulia, sasa wameinuka maadui. Maadui wameinuka. Wanayekuwinda kama ndege inayo donadona mtama.
Amen.
Sasa umebadilika, umekuwa mtama, unataka kudonwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati huu wa kutafuta Yesu na kumweka moyoni. Ukijua kwamba uingiako, utokako, tembeako, endako sokoni, unapokaa kwako ukifua nguo, kuna adui anakuchungulia huku na kule. Na unasema nimeombewa.
Umgoje Mungu akupiganie. Wanapotuma maadui wakitokezea kule kama ndege kuja kudona, wakipata kutoka juu mbinguni, hata muhuri imepigwa. Ule ni mwanangu anayetumikia kwa roho na kweli, na moyo wake uko msafi.
Amen.
Maadui watapigana wenyewe kwa wenyewe, kwa maana wamepata kweli kweli fire Yerusalemu inafanya kazi.
Ndio.
Hakuna budi wa kuchomeka, naanza kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Amen.
Na wakisema nikienda kanisani nitaenda kujiangusha.
Amen.
Mnajua kuna hiyo maneno.
Ndio.
Mtu anasema nina chuki na Kristo, sasa leo naenda kujiangusha. Hey, kwanza kukuponya. Hili neno mnayodharau.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utashindaje maadui mpendwa? Unadharau neno. Ikiwa ni kazini utapigwa. Ikiwa ni nyumbani wewe na mume wako kila siku mnachunana kama mnacheza dombolo barabarani, kumbe mnachunana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwa watoto watamea pembe. Kwa maana kitu cha kwanza umedharau neno. Na neno ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Kuna hata mwingine amekuja hapa anasema hata mama jana anamaliza wakati. Mimi nataka kucheza. Sina haja na neno. Pole sana. Bila hili neno utafunguliwa. Ni hili neno likuchonge.
Amen.
Uchezo ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Wameukatilia mbali uhai wangu gerezani na kutupa jiwe juu yangu.
Haleluya.
Amen.
Huu hai tunayotembelea maadui wanaweza kuukamata ukakuwa huwezi. Maneno yamerushwa yenye yanakuumiza hata ukitembea unaona umekauka.
Amen.
Ukiona kumekucha unasema kwa nini baba kuna pambazuka? Huko nje nagojwa. Kwa sababu ya maadui wameinuka.
Ndio.
Na una la kufanya.
Amen.
Umemdharau Yesu na neno lake. Naye amesema mpumbavu kako na ile. Mimi naenda na wale wanayenifuata. Wao wanasema kwamba mimi niko tu.
Amen.
Ninafika saa 6 nikimbia, hata saa 6 haijafika umeshakimbia saa 1 umefika hapa. Unatafuta msaada. Msaada unautafuta kwa neno hutaki Yesu. Na mimi hata ukinipata jeni mlangoni sina msaada. Msaada ni mwana Bwana Yesu Kristo aliye juu mbinguni.
Amen. Amen.
Nakwambia uhai wako utakamatwa, afya yake itazorota, utakuwa ulikuwa na shape, shape itaanza kukata kwa sababu ya maadui wameinuka. Maneno inarushwa asubuhi, inarushwa mchana, inarushwa jioni.
Amen.
Wewe ukikuwa unasema hey, nitaingilia wapi? Hii yote wamefungua mlango. Mlango umeufungua mwenyewe waingie.
Amen.
Kwa maana wamekataa Yesu na wamekataa kuzingatia katika neno lake. Shetani ana budi kuingia ndani yako na kuanza kuko. Ndani yako anza kutupia maneno.
Amen.
Watakudhihaki. Watakuletea balaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasema nimechukiwa. Kuchukiwa amekutaka mwenyewe. Kutasema hata ule mtaifa hajaokoka. Na kuna ule mwenye anasema Yesu ni Bwana. Wamekwambia shika sheria ya Mungu. Wakitoka hapa anasema kila saa mahubiri yale. Tushazoea. Tushazoea kutakucha kesho. Tushazoea. Shetani anasema karibu. Anakuja anaingia jeni. Naanza kukudunga. Nimekudunga leo point 1, kesho utadunga 5. Ukikaa ukae, ukiinuka inuka, ukikaa ukae. Mwenzangu hata kama ulikuwa na kilo 100 itashuka within 3 days.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno ni uchungu na maneno yanazorotesha nafsi kama penzi. Unasikiaje ukiwachwa? Unasikiaje ukidanganywa? Pia maneno nayo ni hivyo. Yakidunga anadunga ndani, ni mzungu anasema in deep. Bwana Yesu asifiwe. Yanaingia, maneno yanaingia mpaka unaanza kuzorota. Kwa sababu ulidhihaki maneno ya Mungu.
Amen.
Na unapotulia kwa Bwana, hata warushe maneno, imani umekomaa kiroho.
Amen.
Kuna ukuta Mungu ameweka.
Yes.
Kuna kinga fulani Mungu ameweka.
Amen.
Yamepapara papara huko nje, lakini kukufikia wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekanyaga nanga, wanasema we ukipeleka shauri yako. Sima mwingine anasema we. Mwingine anasema ai mimi kwanza akisema sijui mama jana, naambia we sikuona hata sijui nilikuona wapi. Kwa maana mahali pale pana ukingo, pana maombi yameweka fence, hawataki mchezo.
Amen.
Na hapataki kuharibu imani ya mtu. Bali Yesu ameweka tiki. Lakini wanaolegea Hakika unabomolewa hata kanisa unaiona kwa bendera. Kwa maana umevunjwa mpaka umevunjwa mpaka umevunjwa, umemalizwa kabisa. Umeambiwa my dear, go back to waganga kwa mti huko huko. Huko ndio kwenyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana imani yako iko kwa Yesu. Na wale waliosimama viboko kwa Yesu wanasema maneno, hatuna shida nayo, yaje tunayangoja, ndio tukomae kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno haya hayo yanaweza kukufanya ukomae kiroho. Haya maneno haya yanaweza kutoa hapa na kupeleka pale. Bwana Yesu asifiwe. Utaitwa mchawi na hujui kuroga. Tena anajifanya fanya pale, yeye ndiye anakamuanga na Yerusalemu. Shauri yako. I don't know but I don't care. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maneno. Hata ukirusha maneno 100, najua mimi si kote hapa ikiwa juu mbinguni, najua hapo. Wewe utazorota kwa ajili ya jena, jena anasonga mbele. Utakosa kushiba kwa ajili ya jena, jena anasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo unapokaa ujue kuna maadui. Kuna maadui wa kusambaratisha na kuna maadui wa kuinua kingao ingine.
Amen.
Haleluya. Tuogope maneno tukijua unapokaa ndani ya Yesu tujitenge na ubaya.
Amen.
Na mambo yanayopokuja simama kwa kweli.
Amen.
Wacha kuyumbayumba kama nyoka inatafuta vile nakimbia. Wewe simama straight. Wacha kuwa na njia mbili, kuwa na njia moja ushinde shetani. Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Maji mengi yalipita juu ya kichwa changu, nikasema nimekatiliwa mbali.
Haleluya.
Amen.
Mambo ni mengi yanaweza pita katika maisha yako. Ukasema hata nikiingia kanisani sitakiwi, nikienda kwetu familia nimekataliwa, au kwa ndoa kuna shida, nikiangalia watoto wamenitupa. La hasha, mpendwa.
Amen.
Wewe simama ukijua kuna mtetezi atawaregesha hao wote. Ndani yako unajua kwamba kuna yeye tegemeo na kimbilio. Unapokataliwa unatengeneza njia kwenda mbinguni. Unapokataliwa unatengeneza mwanya ya Mungu afungue neno lije ndani yako juu kumtukuza Kristo.
Amen.
Kwa hivyo usijali. Mambo yanaporushwa maneno manini, takataka zote zisanywe kutoka Kongowea mpaka Msambweni. Zikalishwa kwa upande mlima na ushuki. Mwambie Baba nitapanda na nitashuka na wataniona mimi ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope maneno wapendwa. Simama imara. Ukiwa mhuduma simama kama mhuduma.
Amen.
Ukiwa mtumishi simama kama mtumishi.
Amen.
Yanapokuja sema Yesu ni Bwana. Najua yamekuja, kuna mahali Mungu ananipeleka. Lakini ukijua umewafanya mwenyewe, enda kwa magoti na uombe toba. Uweze kutubu. Kwa maana umechoka wewe mwenyewe.
Amen.
Wacha ile ya kuchokorwa.
Amen.
Ya kuchokora unapeleka ngao nyingine. Lakini ya kuchokora wewe mwenyewe, enda kwa magoti utubu, Mungu akusamehe.
Amen.
Haya maneno hataisha. No utubu.
Amen.
No mwambie Baba nimekosa. Mwambie Baba niangalie. Mahali hapa nimeingia kweli nimekosa.
Amen.
Na tuwe wa kweli, tuache uongo.
Amen.
Tuweze kufunguliwa katika wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Naliliitia jina lako Bwana kutoka lile shimo liendalo chini kabisa.
Haleluya.
Amen.
Katika huko katika matatizo mpendwa. Katika umefikishwa katika ukuta. Unaona sina msaada mahali nimefika mimi, nimefika mwisho. Unasema mimi niende wapi? Mwanadamu hana msaada. Unakimbilia kwa Bwana.
Amen.
Pale kwa Yesu Kristo ndo kuna msaada. Hakuna mahali kwengine mpendwa.
Amen.
Unapokuwa katika jengo hata ukiwa mgonjwa, utakimbilia kwa daktari, lakini daktari hana uponyaji kamili.
Ndio.
Mponyaji ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Ukiwa katika shida aina gani, ndoa imeingia mvurugano, mwenye kutengeneza ndoa ni Bwana. Unapoingia katika shimo la maneno na matatizo, mahangaiko na kilio, unajua kimbilio ni Bwana. Mungu ndiye mwenye uwezo, Mungu ndiye anafungua, Mungu ndiye anabariki, Mungu ndiye anageuza kilio kigumu na kipendua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yake mangapi? Lakini aliye juu mbinguni ndiye anaziba mahali kuliko na maumivu. Ni Mungu peke yake mpendwa.
Amen. Amen.
Yeye ndiye anaweza kutoa mahali huwezi toka. Yeye ndiye anaweza kutoa katika ile shida uliyo nayo. Ndoa ina matatizo, ni Bwana Yesu peke yake. Kijana uko na engagement, unaona ina shida, Kimwacha nikibebe mimi. Alafu anasema rafiki yangu, rafiki yangu, anazidi kukuweka shimoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe tazama, Mungu ndio mwenye msaada. Tazama, Mungu ndiye anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kutoa mahali huwezi toka.
Amen.
Tuache kutegemea wanadamu.
Amen.
Anayetegemea mwanadamu amelaniwa, kama ibada ya vijana. Tumehubiriwa na Pastor Samuel, tuambia anayetegemea mwanadamu amelaniwa.
Ndio.
Wacha kutegemea mwanadamu.
Amen.
Katika shida yako tegemea Mungu. Ukiona umelemewa, njoo kwa mtumishi aliye machoni pako. Ule kuhani aliyewekwa madhabahuni. Mwambie shida yangu ni sogeza mbele za Bwana akusaidie kukusukuma.
Amen.
Lakini una shida, unataka kuambia semeji. Ndugu amekukosa, bwanake amekosea, unataka kuambia semeji yake, unataka kuambia nani? Bibi mwenye uliona yuko boma moja, yawahusu nini? Ndio utasema ah, wacha leo tumemaliza. Yule, hey, wewe anajiringa huyu mama Jeni, leo tunamaliza. Nina kweli naweka maneno yangu ili nafikiri na kuna msaada. Kumbe ndio unamalizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tunapokaa tumtegemee Mungu. Katika shida tunayopitia tumtegemee Mungu.
Amen.
Katika matatizo tunayopitia tumtegemee Mungu.
Amen.
Katika maneno unaona ni magumu ndani ya familia, wewe muite Bwana.
Amen.
Kulala njaa na kuamka bila mulo, muite Yesu.
Amen.
Yeye ndio mwenye chakula. Yeye ndio mwenye uzima.
Ndio. Yes.
Yeye ndio mwenye mavazi na kila kitu kizuri. Mambo mazuri yanatoka kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ukaisikia sauti yangu, usifiche sikio lako, ili usisikie pumzi yangu kwa kilio changu.
Haleluya.
Amen.
Tunamlia huyo Bwana asikie sauti zetu, wala asitufiche sikio lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika ile maumivu tuliyo nayo, katika ile maombolezo tunayolia, katika ile vituko tunayopitia, unalia hata sasa umekuja mahali hapa kwa ajili ya kusemezana Baba aliye mbinguni.
Amen.
Umeleta mashtaka, umeleta shida madhabahuni siku ya leo. Mwambie Bwana asifiche masikio yake, aweze kusikiliza shida ulio nayo siku ya leo, aweze kutoka katika mahangaiko, aweze kutoka katika yale maroho yanayokusumbua.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilio kisiyoisha. Umelia safari ya kwenda Warabuni, miezi enda miaka rudi. Ni wakati achilia sauti kwako kwa Bwana. Mungu sikio lake liko wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka kusikia wana wamekuja Yerusalemu, wanataka watendewe nini? Wewe unaomba unaanza kucheka, unaomba unaanza kusikiliza, unaomba unaanza kujifinyaga. Achilia moyo wako kwa Bwana. Yesu anataka kusikia walia nini, mpendwa.
Amen.
Si wakati wa kuongea, ni wakati wa kulia Bwana unapoenda mbele za Mungu. Achilia moyo wako, Yesu atende jambo.
Amen.
Yesu akufungue kutoka katika vifungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ile shida tunayozipitia, sisi tumekuja mahali hapa tuko sawa, kila mtu amebeba, kila mtu anamuumiza.
Ndio. Amen.
Ni wakati wa achilia moyo wako, mwambie Bwana, tazama huu moyo, nafsi naumia, usinifiche sikio lako siku ya leo. Siku ya leo na tarehe leo na mwezi wa leo, nione mabadiliko ndani ya maisha yangu.
Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Ulinikaribia siku ile nilipokulilia, ukasema usiogope.
Tuliwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alitukaribia wakati tulikuwa tuna kilio, tuna shida, tumeogopa maadui. Ukitaka kuja kanisani unaona maadui wametoka, unarudi ndani ya nyumba. Lakini anakuambia usiogope.
Amen.
Usiogope lolote unaloona linatokea mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope hata adui anapoinuka, hata anapoenda kesha kwa mganga. Wewe unaona tu fulani ameenda kwa mchawi, anaenda kujiroga mwenyewe.
Ndio.
Wewe uko ndani ya Yesu, hakuna itakufikia hata kidogo. Ndio maana tunaambiwa tuwe na imani na iwe na matendo.
Amen.
Imani bila matendo imekufa.
Amen.
Unapokuwa na imani haina matendo, mpendwa, kalumazia unaporusha mshale inaingia. Lakini unapokuwa umesimama na Yesu mwenyewe, hata keshe achinje mbuzi, achinje kondo, na usimesimama kwa Bwana, hakuna itawezekana.
Amen. Amen.
Hakuna. Kwa maana umesimama imara, Yesu ni Bwana. Hata anapofanya nini, hata anapokufanya nini, anapokuhangaisha huko nje, lakini wewe imani yako imesema Yesu ni Bwana. Atafilisika na ukizidi kutajirika.
Amen.
Anakambuza amekapeleka kwa mganga na zako zinazaa pacha.
Amen.
Anasema kwani mbona mimi naharibikiwa? Yaani hata anatenda anamrejelea ndani ya nyumba yake. Go back to the center. Hakuna sasa haifaulu juu yetu.
Amen.
Mimi natembea kwa ushujaa na Yesu ameniambia nisiogope. Mapepo yanarusha na unarusha maneno ya Mungu.
Amen. Yes.
Akirusha unarusha neno. Fire inalegea kwake, back to the center kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini wewe unakaa, oh, nimeambiwa nitakufa. Umebeba nitakufa. Utakufa.
Ndio.
Hakuna lile atakutetea, hata Daudi atakutetea. Alisema katika Zaburi 118, hatutakufa bali tutaishi. Na ukiwa vuguvugu, mpendwa, utakufa.
Amen. Amen.
Unapokuwa moto, kuwa moto. Silaha zinaporusha zinalegea. Maneno yanaporusha inalegea.
Ndio.
Wanapojipanga kupigana wanapigwa. Wanaanza kusema fulani ni mchawi. Usiogope kuitwa mchawi. Kubali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwetu najulikana mchawi. Kwani mimi ananijali? Kwani mimi naroga? Naroga na Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye anasema mimi ni mchawi, alienda kuniroga akashindwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe sema Mama Jeni mchawi, wewe ndio mchawi. Mimi naroga na Yesu, nikienda kwa magoti anajibu.
Amen.
Wewe utagoja sana mimi kuniroga ufaulu. Wewe ndio utafilisika.
Amen.
Hiyo kayo ukijua, unajua naongea kwa mtandao, mtandao inaenda mpaka kwetu. Sio usijue nasema wewe, nasukuma message huko Uganda. Haleluya. Mwenye anasema mimi naroga mimi hapa. Mimi sirogi, anajiroga mwenyewe. Anapoenda kwa matunguli, Jeni, sijui vilienda, akipuliza inalegea go to back.
Amen.
Alafu anaanza, oh, hello, ulionaje? Aka toto, ako huko, kako hivi, kako huko, anaendanga baharini. Unasema mimi naendanga bahari ya saba, kuna jini na matiti saba. Nyinyi mshasikia maneno? Na bado nyinyi hamjatukanwa. Huma hamjatukanwa nyinyi. Lakini mimi nakubali nikijua Yesu ni Bwana. Wamejaribu na wamejaribu na wamejaribu.
Amen.
Wamechinja kondoo, wamechinja mbuzi, wamechinja mpaka bata kwa ajili ya Jeni, lakini hawataniweza.
Amen.
Wewe mama mwenzangu, simama na imani. Chochote kinachokuja usiogope, kwa maana neno linatutia nguvu. Hata unapoinuka maadui usiogope. Simama na Yesu ukijua atakutetea. Wacha kuwa vuguvugu na imani mama. Chochote kinapokuja simama.
Amen.
Magonjwa yakiinuka kwa nyumba bomoa.
Amen. Amen.
Haleluya. Unaona pepo linaingia na huu mlango. Naona tokezea pale. Niambia karibu sana, karibu. Mahali umekuja njia moja elekea na njia saba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka mahali hapa. Utaona pepo likitoka. Mwenye ametuma anza kusema, hey, ule mwanamke anakeshanga macho ule anakuanga mchawi yule, anatembea na ungo. Ni yeye alikuwa anapata nini kwako? Alikuwa anapata nini? Amekupata ni taa ya maombi. Umekanyaga nanga. Unamwambia baba sambaratisha. Ukitupoint kumbe naye anajipanga. Unasema mnaingia, ingia na moja na njia saba zenu. Mnaingia na moja, haya mnaenda na njia saba. Kwa jina la yanarudi pale pale. Yanaenda yanabomoa. Lakini kila saa ho ho ho. Utasimama nini kiroho wewe? Kwa mama simameni kiroho wapendwa.
Amen.
Simama kiroho.
Amen.
Tumbo likikamata kamata tumbo. Naambia wewe pepo wewe, pepo! Kwa jina la Yesu nakuamurisha kama sijakasirika. Wewe tu kwa jina la Yesu toka.
Amen.
Mimi si wa kuchezea. Nasikia tu mnafanya hii mjinga wewe mjinga. Nimeenda. Na unabaki na amani ukimtukuza Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio ushuhuda wa kusikia kwa wenzangu. Mama, tuwe na imani.
Amen.
Nyinyi ndio boma. Na mama kulegelegea mama tuache.
Amen.
Wanapotuma maadui kuwa chonjo. Tuache usingizi wa kula mpaka viporo na hala mpaka unakosa maono. Haleluya. Yaani unakula kiporo mpaka maono hakuna, maombi hakuna. Ukilala kwa alafu unasema utamshinda mwovu shetani. Utamshinda lini? Anakugoja kukunasa. Tukatae kunaswa na kutumika na mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapochimba, wanapokuchimbia shimo wanaingia wenyewe. Na unawafunika vizuri, ambia laleni salama.
Amen.
Hehe. Laleni hapo.
Amen.
Kazi ya Mungu inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujaribu, lakini watashindwa. Ukisimama imara watashindwa. Lakini ukilegea mama, utapigwa. Sasa hiyo ndo utatafuta hata namba ya mtumishi uioni. Ukifinya ukipiga, umepigia majembe. Ah, si wewe. Pepo linafanya kazi hivyo. Kama ni mtoto anatoa maroho, anatoa roho. Ukifinya ukifinya tafuta Mama Monica. Imeenda huko. Kwa wengine, haya siku anapiga nyumbani ushindwe. Pepo na anakuambia sishindwe, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusimame kwa imani. Unapochimbua mashimo wanaingia wenyewe. Wanaporusha mishale na walegelea wenyewe. Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Nitetea mateso ya nafsi yangu, umeukomboa uhai wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo amekutetea Mungu.
Amen.
Katika yote ulikuwa unapitia, Bwana Yesu amekutetea.
Amen.
Kwa kila shida unayoona, mimi siwezi, Yesu amekuwezesha.
Amen.
Ulikuwa mgonjwa, amekuponya mpendwa. Hiyo ni matendo amekutetea. Ni nini unataka kwa Bwana?
Amen.
Ni uzuri gani unataka Yesu akuonyeshe mwanadamu? Jiulize. Ulikuwa huna kazi, Bwana ameleta kazi. Ulikuwa watoto hawaendi shule, Mungu amefungua njia ya school fees. Mungu amekutetea kwa kila aina awezavyo.
Amen.
Mungu hata hawezi kupenda tushindwe, anataka sisi tuwe washindi 24 hours.
Amen.
Lakini kwa nini tunalegea? Kwa nini Bwana akikutendea leo, kesho unapotea? Hivi kishaisha ndio unaanza kusema unajua wengine tunapenda kusingizia nyumbani na nyumbani hatujaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nimeenda nyumbani. Mimi nilikuwa nimeenda wapi? Nilikuwa nimeenda wapi? Umekaribisha maroho tena.
Amen.
Wanakuambia unaposimama, simama ukiendanga. Wacha kurudi nyuma.
Amen.
Unaporudi nyuma huko ndio waka watesi wanakugoja. Wanataka wakupiga vizuri wakumalize.
Amen.
Unaposimama, unaposonga hiyo njia, unapofungua njia ya wokovu, wacha kurudi nyuma mpendwa.
Amen.
Kwa maana unaweza ingia leo na ukabarikiwa leo. Leo leo milango yote ikafunguka. Ukasema ya basi, mimi nishafaulu, sitawahi rudi. Kuna msichana wangu alikuja hapa mara moja. Mara moja, msichana wangu anaitwa Eunice. Mara moja, ilikuwa Jumapili moja tu. Kazi ilikuwa ni shida. Ndoa ilikuwa na shida. Siku alitoka ya madhabahu. Alienda kuitwa kazi.
Amen.
Arudi kampuni, ndoa ikarudi, mpaka sasa ongeza mjukuu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kurudi mahali hapa hata kurudisha shukrani. Sema, oh, naambia ulionja usali siku moja ukasema umeonja kabisa. Yamekufinyaga huko sasa ni makali. Ole wako. Kwa hivyo unapotembea mahali na Mungu amekupigania, amekutoa katika ile matapishi, amekutoa katika mahangaiko, amekutoa katika kinyesi.
Amen.
Mungu amekuweka mahali ukitembea unajiona ni wewe.
Ndio.
Usiwahi rudi nyuma ukamsahau Mungu.
Amen.
Usiwahi rudi nyuma ukasahau Mungu. Usiwahi ona mahali pale hapafai, mahali pale pazidi kuheshimu na kumheshimu mtumishi wa Mungu na kuheshimu wale waliopata mahali pale. Baraka zako zisonge mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena mama ndo tuna hizo tabia. Pia mimi ni mama, kwani mimi ni mwanaume? Lakini wamama ndo tuna hizo tabia. Tukibali ukiombea mzee, mzee akifaulu katika ile mateso alikuwa nayo, amefunguliwa, ameanza kupata mshahara kubwa, fungu la kumi ukipewa mama unakula. Kama ulikuwa ya fungu la kumi wale wako leta fungu la kumi la mzee kwa nini? Kwa madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu jana chini uanze kupendeza Mungu. Tuache kumuibia Mungu.
Amen.
Mungu naye anakuangalia. Utalia na maba kirudi utashaga meno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuende tukimalizia.
Umekuwa Bwana, unihukumie neno langu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ameona wale watesi wanayekudhulumu. Ameona wale wanayekupiga vita, ameona wale hawakutakii mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameona, si ati Bwana Yesu haoni. Ameona vizuri sana.
Amen.
Ndio maana unaomba msaada kwake Yesu aweze kukusaidia.
Amen.
Wale wanaokutesa, Mungu afanye jambo aweze kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna wale tunatoa kila siku tuko kanisani.
Tunabandikwa mpaka majina, wengine tunaitwa mama kanisa, wengine tunaitwa vigunji yale vya Yesu, wengine tunaita hawa wanajifanya watakatifu, sijui wengine unaona hawa ni wale watesa wakutaki kusonga mbele. Wanatukana mpaka Mungu aliyewaumba.
Amen.
Kwa maana huyu Mungu sio Mkristo peke yake. Mungu ni wa kila mtu. Lakini kuna wale watu wanataka kutukana Mungu. Hawa wamekuwa ni watesi katika nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakubali mtu atukane Mungu aliyekuumba? Amfanye takataka, amfanye ghasia. Utasikia amani? Ukienda mbele za Mungu utamstaki kwa baba yako. Sasa ni wakati tunaitisha msaada. Wamezidi.
Amen.
Mungu teta nao wanateta nasi. Pigana nao wanapigana nasi kwa ajili yako. Bwana simama, tengeneze njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama unapokaa, kama unaenda kanisani, kaza mwendo.
Amen.
Au watesa wataisha. Wenye maneno wataisha. Ni wewe kutengeneza utaratibu wako na Mungu.
Amen.
Niweze Mungu aweze kukupigania. Ndio Mungu aweze kutengeneza njia pasipo na njia. Ndio Mungu aweze kufungua milango iliyofungwa. Hao watesi wajionee kwa macho chenye Mungu ametenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema oh, mimi Mungu kwanza, Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu anaweza kukukausha mpaka hata roho ikainung'unika, ukasema hakuna Mungu. Kula ni shida, mavazi ni shida, watoto kusoma ni kazi, nyumba unadaiwa. Mungu anapima imani.
Amen.
Haleluya. Mungu bado anakupima, aone huyu mtoto wangu itakuwaje, nikimbariki leo atafanyaje? Unaweza hata enda miaka 2, mwaka, miezi 6, wewe umekaukiwa. Kazi ukiandikwa leo, kesho unafutwa. Si ati ni kwa sababu ya watesi, ni Mungu anafanya haya, lakini lawama tunageuzia nani? Au watesi. Mungu bado anataka kukupima, aone kama umeokoka.
Amen.
Lakini unapovumilia katika yote unayopitia, siku moja utapigiwa saluti.
Amen. Amen.
Wataanza kusema oh, alikaukiwa sana akatoa ule. Alafu ndio shetani naye ni muongo. Maybe mtoto akufe ghafla pa. Alafu hiyo mwezi na mambo ikainuliwe. Nyumba ukatoka kwa hiyo ukaenda kuselefu, anaanza unaona? Si niliwaambia? Hata Wakristo wenzako wanasema ni kweli, wanao hata akikaa karibu na mimi naamuka. Ameingia chama. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vituko? Jamani, kaeni chonjo ndani ya Yesu.
Amen.
Kwa Yesu hakunanga haraka na kuna majaribio. Na lazima tuelewe. Kufika kwa baraka za Mungu hakuna mchezo. Na tunaambiwaga vya Mungu vinakuja polepole.
Amen.
Vya haraka haraka ni vya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wala havidumu. Kwa nini havidumu? Eh? Kwa hivyo tuangalie wapendwa, unapokaa katika dhiki, shukuru Mungu.
Amen.
Unapokaa katika raha, mwambie Baba ni asante.
Amen.
Usidharau wale walio wasiojiweza. Jaribu kuwasaidia, Mungu azidi kukuinua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakupigania katika zile dhiki, utazidi kuinuliwa.
Amen. Amen.
Lakini si mwingine akiona ya matatizo yamezidi anasema ja kwa Yesu ni basi. Huko huko. Mimi narudi huko mahali nilikokuwa. Alikuwa amezoea mailizi, amezoea matunguli, amezoea nini? Kumbe ndiye anaamusha mapepo mara 700. Kwa hivyo mpendwa, unapokuwa umeokoka, okoka na kumbatia Yesu.
Amen. Amen.
Baraka zako ziko njiani zinakuja. Usidanganywe ukaharakishwa. Tulia kwa Bwana, aweze kutengeneza mlango ufungukae utokaye mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen. Umekiona kisasi chao chote na mashauri yao yote juu yangu.
Umeona kisasi chao na mashauri yao juu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawatachoka kukutukana, hawatachoka kushauriana kwa ajili yako.
Amen.
Hawatachoka kukaa vibarazani kwa ajili ya huduma yako.
Amen.
Hawatachoka kukaa ndani ya nyumba zako kusema kwa ajili ya mume wako.
Amen.
Lakini Mungu aliye juu mbinguni anaona.
Amen.
Anaona yote wanayosema. Anaona ile mpango wanayopanga. Bali watalipuliwa hao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna ukae ukijua mpendwa. Wanapoka ni wewe, wakiamuka ni wewe, wanaposimama ni wewe. Wana mashauri mbalimbali. Wana maneno wametunga sentensi zenye hazina msingi. Usiogope.
Amen.
Hata akikwambia kwa Yesu hakuna la kwa Mungu sijui kuna nini, mwambie hapo hapo, mimi sitoki.
Amen.
Duniani sikuona msaada. Nimeona msaada kwa Yesu. Nilipona kwa Yesu.
Nilifanya hivi.
Amen.
Wewe usiogope mpendwa, simama imara na Yesu.
Amen.
Hata washauriane, hata waende kwa waganga kutimue na bulldozer ya madawa. Ambia madawa na mshindwe. Mimi ni kwa Yesu kila siku.
Amen. Amen.
Hawatakuweza mpendwa.
Yes.
Mambo sitingishike. Katika biashara yako sitingishike.
Amen.
Biashara inarudi chini, ulikuwa unauza 5,000, sasa unauza 1,000. Mwambie asante Bwana.
Amen.
Unajua kwa nini limetokea. Enda mbele za Mungu, muulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wamama tunakuanga haraka kudanganyika?
Amen.
Hey, hii miguu hii mbona iko mepesa kukimbia? Sasa ndio umeambiwa yeye kuna mwingine anaomba pale na maji, unabeba maji yako ama nauza huko. Jicho limekutoka nataka tuuze paka dera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama, sisi ndio tunaleta utajiri kwa nyumba, kwa boma, tena sisi ndio tunaleta umaskini.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jicho limekutoka, unataka kwenda sijui masanguruo ni sijui masanguruo wote. Maana unataka kutoa 1,500 uende kule. Lakini kuitisha renti 100 hutaki kulipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio imekutoka kwa maana biashara vimerudi chini. Tusimame na Mungu aweze kututetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kwenda kwa waganga, mganga hana msaada. Jamani, mganga hana msaada mama mwenzangu. Tutoke kwa kutuamini waganga, waganga hana msaada. Ni kutuongeza maroho. Ulikuwa uanguke, unaanza kuanguka mapepo mpaka ndani ya nyumba yako. Unasema babu yangu alikuwa na kifafa kimeniavaa. Kifafa gani umetoka nacho kwa mganga? Tusimame kwa Bwana tuweze kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafungwa lilizi. Lilizi ni likubwa kwa kiuno hata huwezi kutembea nalo. Kila saa uko. Nini unasongeza? Ni ilizi. Limekukosesha amani ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema Bwana nipiganie. Bwana gani? Wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika injili na tuko katika kushauriana. Tuanze kusimama ndani ya ndoa zetu. Tuanze kusimama ndani ya huduma zetu. Tuanze kusimama ndani ya biashara. Tuanze kusimama kuombea wazee. Unajua wazee ni shingo ngumu sana. Ni lazima ubebe msalaba. Mzee nayo kimoja. Unajua wazee kitu nawapendea ni kitu kimoja. Mzee si mtu wa kuyumbisha ovyo ovyo. Twende kwa Mungu. Kesho kwa mganga anakuambia wewe kwenda mwenyewe. Mimi siendi.
Amen.
Alafu unaanza kuna kama hutaki niende nitaenda na nikifaulu nitaenda navyo kwetu. Wapi? Kwa mganga utafaulu mama.
Amen.
Kitu ulioko simame kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wamama ya mnasemanga, oh, mwanangu tumejaribu sana kwa Yesu hakuna msaada.
Amen.
Tena tujaribu Kalumanzira. Wewe mama, hilo pepo liko ndani yako, siku ya leo utubu.
Amen.
Utapigwa, utapigwa na magonjwa, kwa maana Yesu wetu haiunganishi na lolote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamama tuwe na imani moja. Na imani yenye na matendo.
Amen.
Tuweze kumshinda mwovu shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapokaa mashauri yao, wewe uko kwa Bwana. Wanapokupangia kikao cha kwenda kwa waganga, wewe uko kanisani unamtukuza Mungu. So ujiulize nafsi yako, yeye ataenda wapi hapa bulldozer?
Amen.
Mali atarejea huko kwao. Na wote watatoka hapo ukiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watasema, oh, tulirusha, mbona ni mzima? Hey, washaipigiwa simu kakuta uko mzima? Uko mzima kweli? Kabisa kabisa. Ai. Wewe utajiuliza aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe katika akili yako utajiuliza nini? Mimi hapa nishapigwa simu. Uko mzima? Tena sana. Kabisa kabisa. Hakuna shida yoyote. Na simu ikakatika. Kwa hivyo wamejaribu maneno yao, wameshindwa. Wamefikia nitakufa, wameshindwa.
Amen.
Ndio maana nawatangazia wasimame kwa Yesu. Mwenye enda hivi hivi, mama utapigwa.
Amen.
Muganga hata uwe ni honey sweetheart. Unajua kila mtu anajua roho yake mwenyewe. Unaweza kuwa unaishi na mzee na mzee mawazo yake iko tofauti na yako. Akakuwa anataka kukupeleka mahali, ukifika huko kwa huyo mtu kwa kuwa unanuka kinyesi, akamwambia huyu mtu simtaki. Enda utafute damu tamu. Damu safi. Kwa maana hiyo yako ni imechafuka, damu ya Yesu imechafua.
Amen.
Bwana Yesu Ya mama sani ya kubomoa na kuharibu. Wacha kukaa kama umekuja harusi, hakuna pilau.
Amen.
Moja nilimwambia pale nyuma, huku fire imewaka, bana jitetee yako tu, si saa ya sifa. Msifikirie mtumishi anapokaa hapa akiwachilia moto, ni anga ameona, anga ya utetezi, anga ya ufungulishi, anga ya kuinuliwa, anga ya kubomoa, si anga ya kucheka. Alafu anaanza kucheka, wacheka cheka nini? Alafu ukitoka hapo anasema mimi sioni Yesu. Yesu yuko, amenyakuliwa na wale wenye nguvu.
Amen. Amen.
Unapoambiwa vunja vunja, sukuma. Kwani rafiki yako imeenda kwa mama mkwe, shauri yake swaga, kazi iendelee.
Amen.
Sitaki kujua. Imeenda kwa mtoto, hiyo bulldozer iende. Alikuwa anataka kunitoa kafara huyu mtoto, Mungu amenionyesha. Baba, achilia kibambo huko.
Amen.
Hakuna huruma za kubomoa.
Yes.
Ndio maana ukija vibaya nitakufuata nikupiga hata kuniharibia ibada nyingine. Saa kubomoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa kuharibu haribu. Kama mzana sireki, wewe haribu. Kila mtu anabeba msalaba wake mwenyewe. Alafu unasema Mungu anasema nakutetea. Alafu saa kubomoa, kwani ni nani ameshuka kwa mtumishi? Si ni Mungu anamtumia mbomoe? Ni Mungu amemtumia mvunje? Ni Mungu amemtumia mharibu? Ni Mungu amemtumia mchome?
Yes.
Alafu uko hapo unacheza kama dombo. Pepo ilegee mahali imetoka.
Yes.
Watu tufunguliwe tumuone Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani tumekuja hapa kucheza ngoma tu? Tumekuja kumwona Mungu.
Ndio.
Tumekuja tuponywe.
Amen.
Tumekuja tufunguliwe.
Yes.
Watoto wetu wapate kazi.
Amen.
Maisha yake yabadilike. Kwa hivyo ukisikia Yesu amekuja kukutetea, jitetee pia wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si ukae kama zezeta hapo unasema unatetea, unatetea na nani? Chukua energy yako amekuwa nayo ile Mungu alikupa vizuri. Bomoa mapepo kutokee.
Amen.
Vunja kila kitu kiharibike. Unapokuwa umeokoka usiogope kuharibu.
Amen.
Wewe haribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikiwa hapa naharibu. Baadaye ndio simu naisema unajua kuna kadada kangu kombea sana huko nyumbani. Kanaletanga salamu. Unajua sare fulani, kitu fulani ilitokea. Na mimi nikivuta waya kuna maombi tuliomba, nasemanga Bwana utukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe bado simame na imani, Mungu anasema nakutetea katika wale maadui zako wameweka kikao. Sasa hivi unajua ni wangapi wako waganga kwa ajili yako? Lakini sasa unapoambiwa bomoa, unakaa kama unangoja cheza kama Daudi. Daudi atachezwa baadaye. Bomoa hizo maroho bwana. Wakiwa kwa waganga wapigwa na bulldozer huko, mganga amtimue na fimbo. Toka hapa. Akifika kwa nyumba kumewaka. Ukiingia ndani anakuambia mkango unauchoma, wewe unachoma. Unaambia anachoma wapi? Moto uko wapi? Ametoka mbali sasa unamchoma. Kama ni mwanamke anaanza amekosa la kusema. Fire imetawala ndani ya nyumba. Alafu unasema Yesu ni Bwana. Yesu Bwana gani mwenye hawezi kuwa na imani? Tuwe na imani tushinde vita. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwanajeshi mwenye ana imani katika vita anauliwanga. Huyo ataenda kuuza wenzake. Kwa hivyo pia sisi tukiachilia moto na sireki, nikitoka hapa pasua kwa huyo, mwachie na hilo kibonge. Wewe enda mbele. Kama kusema rusha huko, rusha kule, rusha kule, kutoka hapa. Bwana Yesu kama Daudi, cheza kwa maana mwili imebaki wapi? Katika wewe, katika kwa maana unajua umebaki huru. Haleluya.
Amen.
Unajua wanadamu kitu hatujui ni moja. Sasa ile tunapoomba tunaambiwa mimi mtu mmoja nafukuza mapepo 1000.
Amen.
Tukiwa 10 tunafukuza wangapi? Kanisa hili hata tumefukuza wangapi? Tumesaidia hata makanisa hawana kiroho.
Amen.
Wamebaki huru wakimtukuza Kristo.
Yes.
Tumesaidia majirani. Acha niwaambie Yerusalemu ina ushuhuda.
Amen.
Jirani anatoka kule kuja kuniambia nyanya Kiana, mimi siji huko kanisani, lakini mimi nashukuru.
Amen.
Washukuru nini? Na nini? Unajua mimi siwaweki. Naambia nashukuru kwani na nini? Hiyo kanisa mkaza mwanangu Jumapili ile gani? Ile Sijui choma, tusia tu choma. Ndiye anazidi kwenda kama nyoka. Anazidi kwenda kama nyoka, kama nyoka, kama nyoka.
Amen.
Baadaye akatema mate pia na ngoma ya kwetu ikanyamaza. Kaza mwanangu akafunguliwa.
Amen. Amen.
Nikamwambia ai, lakini nyinyi ndio mlikuwa mnatupiga vita tusijenge kanisa hapa. Si mimi jamani.
Amen.
Namwambia ni wewe ulikuwa mmoja wao. Si wameki. Naambia hata wewe ulikuwa mmoja wao. Tena mnatupiga vita kweli, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Ule mtumishi hana neno. Au ule kijana roho yake ni sahihi. Roho yake ni safi jamani. Na walikuwa wanampiga vita kanisa itoka hapa. Kwa hivyo unapobomoa bomoa, saidia mpaka ule jirani anakufa pale.
Amen.
Saidia yule amelemewa ndani ya nyumba.
Amen.
Si ati unasema unapobomoa hapa na uchungu ama na nini na uchoyo, maombi yako haiendi mahali. Hiyo ni maombi ya unafiki. Vile umekuja na mapepo, utalegea nayo.
Amen.
Tayarisha moyo mama.
Amen.
Malizia msomaji wangu.
Ee Bwana, umesikia matukano yao na mashauri yao yote juu yao.
Wanakutana lakini hufi moyo. Wanakusemaga haufi moyo. Kwa maana wanajua kunayo taji unayotarajia mbinguni.
Amen. Amen.
Wanajua kwamba unamgoja Mungu atengeneze njia pasipo na njia.
Amen.
Wanajua watesi ni wakati wako unakaribia baraka zako. Lazima walete vurugo. Lazima walete matukano. Lazima watake kukugonga moyo wa kutoka katika baraka zako uweze kusema ni basi Yerusalemu, baraka ziko zimekaribia.
Amen. Amen.
Midomo ikainuka, matukano yakaswaga, ukakosa amani, ukasema ni basi baraka hizo. Shetani mwanadamu utembea naye. Shetani huyo unayekaa naye karibu, rafiki yako.
Amen.
Shetani huyo anayekujua undani wako. Yule ndiye anajua huyu, maana amesema leo. Tena sisi wa mama ndio kama tunakulanga pilipili nyekundu ile. Ndio uwasha midomo kama nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule unajua ni mtesi. Ukiona kabaraka kama mzako kwa karibu, unajifanya unaambia wa karibu naye yule ataambia yule. Na unaenda kufungwa, alafu hauna maombi na huna imani. Mungu atakupiganiaje? Tusaidiane wamama. Wamama tujaribu kuwa na siri. Unapokuwa unajua unapigana na mtesi kimaombi, kiroho, jaribu kuwa na siri.
Amen.
Tuache kupayuka payuka. Hatutamshinda mwovu shetani.
Amen.
Hiyo inakuumiza moyo. Mwambie Baba unajua.
Amen.
Mtumishi wangu nisaidie. Mtumishi wako akijua na babako wa juu mbinguni na wewe watatu, kuna mahali unakatika.
Hakuna.
Tunawashwanga na nini wa mama? Shida yako hataki ijulikane mpaka ule muuza machupa anayetembea barabarani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako njiani yake tena unalopoka. Unalopoka. Mungu atakutetea vipi mwenye una siri? Na amekwambia tulia kwa utulivu. Mimi nikusaidie wewe mwanadamu.
Amen. Yes.
Wacha kuhangaika huku na kule. Kalisha Mungu wako mahali moja. Kalisha mawazo mahali moja.
Amen.
Nafsi na moyo itulize.
Amen.
Niweze kukusaidia.
Amen. Amen.
Mungu atakusaidiaje hujatulia mwenzangu? Mdomo unawashwa. Baraka unazionea ukunda. Lakini wenye wamejua karibu 150. Na baraka hazijafika. Unataka kuniambia hao maroho? Si ashatuma amekamata.
Ndio.
Nangoja mzangu ananunua tukutuku kesho. Ananiambia mwezi wa 6. Na ni kweli mzee amepanga kununua tukutuku. Lakini hizo baraka bado ziombee zikuje, ushaanza kujulisha watu. Unawashwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanayokutafuta, wanayeteta nawe mpendwa, hawatakoma.
Amen. Ndio.
Hawatakubali baraka kufikie Yerusalemu, Mungu wa mbinguni apate utukufu. Wanataka hao waone ukifilisika.
Amen.
Utasikia mwenzako anakuambia kwa kaloni kamekataliwa, kuna mwenzangu hakulipa. Angelipa. Mdomo wa kiherehere umefunga baraka. Wamama tuwe na breki ndani ya midomo. Mungu anapotupigana kututetea katika watesi, tuweze kupata ushindi.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baraka unaziachilia hivi. Mungu atakuteteaje? Mungu anaona kweli, lakini pia anakuona una msimamo. Mungu anataka watu wametulia na wametulia kwa Bwana na wamekuwa Wavumilivu, Mungu anawajibu.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona mmenyamaza? Hizo mimi zimeenda. Ndivyo mlivyo mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mama tubadilike. Baraka ya mzee wako ni yako.
Amen.
Baraka ya mke wako ni yako.
Amen.
Au watesi wanapokuja usijue atatenda na nyumba yako mama peke yake. Pia wewe mzozo utahuzunika. Mke wako akija na rako kama ndazi ilifula upande mmoja. Wewe hautakuwa na amani. Hakuna kitu kitaendelea ndani ya nyumba. Kila saa mke amenena mke ni baridi. Hakuna moto ndani ya nyumba. Si masaia hivi. Kwa maana huku kumezuka. Mke amekosa amani, hakuna kitu kitaendelea. Kwa hivyo unapokaa mama, kaa na amani ndani ya nyumba. Pia ule mzee hajisikie ako pamoja nawe.
Amen.
Watesi wanapoinuka, mnajitetea nyinyi wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee gonga huku naona gonga huku. Wanapiga mdomo kule. Wanajua we bibi ya fulani na ule mzee wako namuona atakutoa macho. Sasa wanasema kule kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutetea kwa kupitia wanadamu.
Amen.
Mungu anatengeneza njia pasipo na njia.
Amen.
Mungu anasimamisha milango iliyofungwa iweze kufunguliwa kwa ajili yako mama.
Amen. Amen.
Umeteseka miaka mingi, watesi wamekusumbua tangu utotoni mpaka umekuwa mama. Ni wakati huu Mungu akutetee. Mungu anawaona, lakini umesimama na neno, umesimama na wokovu.
Amen.
Mungu anabudi kukutetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mama umetosha kufungua familia yenu.
Amen.
Kusimama na maombi, kuvunja na kuharibu. Yesu anasimama na anajitukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Malizia hapo kabisa.
Walioinuka juu yangu na maazimio yao juu yangu mchana kutwa, waangalie kuketi kwao na kuinuka kwao, wimbo wao ndio mimi.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaona hiyo midomo yao. Si ati baba yetu wa mbinguni haoni. Mungu anaona midomo yao vile inavyoinuka, vile inavyofunguka. Kukaa kwao, kuinuka kwao ni wewe. Haijalishi kukuvunja moyo. Simama kama unajua kwamba umeokoka na hii haina budi kuja. Ole wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope mama mwenzangu. Usiogope maneno.
Amen.
Usiogope vikao.
Amen.
Havina budi kuja. Hakuna budi mtu kutunga sentensi na kuijaza na kuja kuyasema maneno. Na mwanadamu hakuwa karibu ataamini. Lakini wewe na nafsi yako unajua hiyo kitu hakiko sawa.
Amen.
Wote Mungu anawaona. Kukaa kwao, vikao vyao, mipango yao ya kukusambaratisha, ya kukuharibia, wamepanga kama wanadamu. Lakini Mungu wa mbinguni anayesema kweli anajua. Usiogope mzee, usiogope kijana, usiogope mama kwa ajili ya maneno yao.
Amen.
Tulia ndani ya Yesu akupiganie.
Amen. Amen.
Wanapanga kunyang'anya shamba, Mungu anajua.
Amen.
Wamekubali kupangia vifo, aliye mbinguni anajua.
Amen.
Wamesema huyo mama atamfanyia hivi, Baba mbinguni anajua. Yeye ndio mwenye ukweli, wewe mwanadamu una ukweli.
Amen.
Na yeye anaona 100%. Wewe mwanadamu unaona nini? Simama na Bwana Yesu.
Amen.
Hakuna mwanadamu atakuwa mdogo mpaka akuwe mzee bila kusema wewe ni nani. Yesu mwenyewe alitemewa mpaka mate.
Ndio.
Alidhihakiwa.
Yes.
Aliambiwa amekataa cha Kaisari na kukataa nacho. Sasa ni nani anaweza kubadilishiwa sentensi? Kubali ukijua kwamba umeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Alisema tutapigwa kwa ajili yake. Tutadhihakiwa, tutanenwa maneno yasiyopendeza kwa ajili yake. Kwa hivyo leo ni maneno ya shindano unadungwa.
Amen.
Ndio simame imara ukijua kwamba Yesu alisema yote lazima yatapitia ni mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwe na shaka mpendwa.
Amen.
Unapokaa ndani ya wokovu wako, kaa na utulie.
Amen.
Shida zako na hiyo maneno unayopitia Mungu anajua.
Amen.
Wewe usione wajua sana kuliko Mungu. Mungu anajua.
Amen.
Unapokuwa leo una kazi, una nini wazee, msimame mkijua Mungu yuko.
Amen.
Msikuwe na shaka, Mungu wa mbinguni ataleta kazi.
Amen.
Haijalishi ni lini, haijalishi ni kesho, haijalishi ni kesho kutwa, haijalishi mkako atashika mimba azae na hujapata kazi miezi 9, wewe mgoje Bwana ataleta kazi.
Amen.
Usihangaishe nafsi. Watu wengi wamepitia, Lakini walimgoja Bwana. Na mimi nimeona watu wa kungoja Bwana wanapokeanga vizuri sana.
Amen.
Lakini yule anaenda mbio anaangukia mahali si hapo. Kwa hivyo wapendwa, tusiwe na shaka. Tumgoje Mungu ndio mwenye vyote.
Amen.
Tumgoje Baba mbinguni anapeana. Tumgoje Baba mbinguni anafungua milango iliyofungwa.
Amen. Amen.
Mwanadamu hawezi fungua milango iliyofungwa. Hata uanze asubuhi mpaka jioni. Kwa nguvu zako mpendwa unajidanganya.
Amen.
Kila kitu ni kwa neema ya Kristo.
Amen.
Tukae tukijua. Tusiwe na haraka maishani mwetu. Tumgoje Bwana Yesu.
Amen.
Yeye ndio mweza vyote wapendwa.
Amen.
Wamama, tuombee wazee. Ukiona mzee wako anarudi nyuma, jaribu kumvuta na maombi.
Amen.
Usimshawishi huyu mzee kwenda kwa waganga. Mnarudi zero back. Zero ya maombi, zero ya imani, zero ya kufunguliwa.
Amen.
Kwa maana amechanganya njia mbili zimshinda fisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umemaliza?
Utawalipa malipo, e Bwana, sawasawa na kazi ya mikono yao.
Amen. Endelea.
Utawapa ushupavu wa moyo, laana yako juu yao.
Haleluya.
Amen.
Watakuwa na ushupavu wa yani ya kunena. Watanena wakijiona hao ni hao, usiogope. Watasema atasema nini? Tunasema kwani kuna nini? Mwambie ni sawa, mimi sina la kusema.
Amen.
Anayejua yote ni Mungu aliye juu mbinguni.
Amen.
Wataziongea, lakini ujue laana ya Mungu inapoinuka kwenye wenye midomo, hawana mahali watakimbilia.
Amen.
Watarudi kwako kukuomba msamaha.
Amen.
Siku hiyo watawaambia Yesu ni Bwana. Siku ya leo acha ajitukuze.
Amen.
Mlinitukana, mlinidhihaki, mliniongelea makubwa, mliniita mpaka mchawi na roga, natembea na ungo. Lakini Baba wa mbinguni alikuwa anajua yote ni wa. Mbona mumesongea kwa mwenye dhambi kumwomba msamaha?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoambiwa na Bwana tulia, tulia kweli mpendwa.
Amen.
Tulia mahali pale na uvumilie vi. Wacha Bwana Yesu afanye msamaha mwenyewe.
Amen.
Usibabaike na wenye mdomo. Usibabaike na wenye mashauri mengi.
Amen.
Usibabaike na wale wanaokaa vikao asubuhi mpaka jioni.
Amen.
Usibabaike na mtu atakwambia mimi najua kwamba atakuombea maombi ya ila. We tulia. Mwenye anajua kuregesha yuko. Anaregesha na moto.
Amen.
Hatakupigania na akiwawachilia na laana. Kwa maana wameguza kwa mteule wake Mungu.
Amen.
Na amenyamaza na ametulia.
Amen.
Na anamwambia Baba, haleluya, unajua mimi kimbilio langu ni wewe, msaada wangu ni wewe.
Amen. Amen. Amen.
Wanasema nenda kwa mganga, mganga wangu ni wewe Yesu. Wewe ni Mungu uliye mbinguni unaniona. Simama kwa haki. Baba yetu ni mwaminifu, anajua kusimama kwa haki mpendwa.
Amen. Amen.
Usiwe jidanganya Mungu amechelewa. Usiwe na shaka.
Amen.
Niambie atamalize mwaka, kuna siku atawashangaza wanadamu.
Amen.
Haleluya. Kwa mwaka mmoja Mungu ameregesha wote.
Amen.
Wengine wananitafuta, walikuwa wamenitupa, walinitukana, lakini sikuregesha. Mungu alinisaidia, hizi simu ziko na mchaina, nilitupa laini. Nikasema sitaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watanipata wapi? Mchaina nimemtupa mimi na Mungu wangu. Mwishowe walisema mimi ninaroga, mimi nafanya nini, niko Illuminati, niko wapi? Majina mengi. Sai wakubwa kwa wadogo wanarudi.
Amen.
Wanaanza kuniambia tusamee mtoto wetu.
Amen.
Tulikuwa tunaongea mambo si hayo. Tumesema kweli, tumejua ukweli. Kumbe ulikuwa kanisani kweli.
Amen.
Mpaka mmoja alikuja akaingia, hata ule Usioki ni shahidi, anamjua. Aliingia hapa akahakikisha mali niko ni sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimuuliza, umeona huyo Illuminati? Ah ah, kweli ni kijana wa Mungu yule. Ai, ni kijana wa Mungu. Nikamwambia yote mlikuwa mnamwaga, faida iko wapi? Dada yangu, nimepiga magoti chini, nitemee tu mate hata kama ni mkubwa wako. Kwa yale niliyonena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoambiwa na Mungu tulia, tulia.
Amen.
Wacha Mungu afanye kazi yake.
Amen.
Sisi tumeyapitia. Usijalishe utaitwa majina gani. Wewe mwambie Mungu unajua. Kama ufanyi, kubali kufa na Yesu. Na kama unafanya, kubali, wacha uchawi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unafanya kweli, wacha.
Acha Mungu akupiganie. Na Mungu atakupigania mpendwa.
Amen. Amen.
Mimi Mungu alinipigania mpaka nikatengwa na watoto wote, nikabaki na mtoto mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sikufa moyo, mimi nilikuwa kwa Yesu.
Amen.
Lakini pastor akisema vunja hiyo moto naachilia hiyo upande, mama yangu, hata Yesu mwenyewe anajua nimekasirika.
Amen.
Naachilia bolo bulldozer. Mwenye anajua bulldozer na uzito wake. Natamani hata niweke Go Max nikamate bulldozer niiachilie. Nilikuwa naachilia. Sikujalisha kwa miaka mingapi, sikujalisha kwa miezi mingapi, sikujalisha kwa masaa mangapi. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, usiwe na haraka na kuambia mama mwenzangu, kila jambo ina wakati wake, mhubiri alisema.
Amen.
Kwa hivyo tutulie kwa neno, kila kitu kitendacho tulia kwa neno mpendwa. Kila jambo unalopitia, kama unajua kusoma, tafuta kifungo kikujenge nafsi.
Amen.
Na kama hujui kusoma, kimbilia nyumbani mwa Mungu. Ndiyo neno utakutana nalo litakujenga mahali.
Amen.
Tuache kukaa na wasiwasi ndani ya maisha yetu.
Amen.
Mioyo tufungue, Yesu apate nafasi na mbarikiwe sana kwa jina la Yesu.